Hatimaye hatua ya makundi imemalizika kwa ligi ya mabingwa barani Ulaya, UEFA Champions League, kwa usiku wa Ulaya ambao ulikuwa umeangaliwa kwa jicho la pekee yake kabisa kuona nani ambaye anaweza akapita katika hatua ya 16 bora. Siku ya Jumanne vilabu vilifanya vizuri na vilijihakikishia nafasi ya kuweza kufuzu 16 bora, lakini pia siku ya Jumatano ilikuwa hivyo. Sasa hapa nina listi kamili ya vilabu ambavyo vimepita katika hatua ya 16 bora, na wakiweza kujitutumua basi wataingia kwenye robo fainali, hatimaye nusu fainali mpaka kufikia fainali. Ya bana, hapa mikononi mwangu nina klabu ya Atalanta ambayo imefuzu ligi ya mabingwa barani Ulaya katika hatua ya 16 bora, Atalanta kutokea nchini Italia. Lakini pia na Atletico de Madrid nao wamefuzu, FC Barcelona kutokea Hispania wamefuzu, FC Bayern Munich nao pia wamefuzu kutokea Ujerumani, Chelsea the Blues kutokea Uingereza, London nao pia wamefanikiwa kufuzu hatua ya 16 bora, Borussia Dortmund, vijana ambao wameonekana kufanya vizuri pia katika msimu huu kwenye hatua ya makundi, nao wamefuzu kwenye 16 bora. Juventus nao wamefuzu kwenye 16 bora. Kuna kimbembe kweli kweli hapo kwa Cristiano Ronaldo kwenye safari hii ya ubingwa wa Champions League. Lakini pia Lazio kutokea Italia wamefuzu Champions League. RasenBallsport RB Leipzig, club ambayo imeanzishwa mwaka 2009 lakini ina mafanikio makubwa, nayo pia imefuzu hatua ya 16 bora. Liverpool, majogoo wa jiji kutokea Merseyside huko Uingereza, nao pia wamefuzu bwana hatua ya 16 bora. Manchester City wamefuzu hatua ya 16 bora. Borussia Mönchengladbach kutokea Ujerumani nao wamefuzu bwana. PSG pia wapo kwenye listi. FC Porto kutokea Ureno wamefuzu hatua ya 16 bora. Sevilla pamoja na Real Madrid. Bwana, vilabu vya Hispania vinaonekana ndio vingi bwana hapa. Atletico de Madrid, Real Madrid, Sevilla pamoja na FC Barcelona ni vilabu vinne ambavyo vimefuzu na kupeperushwa bendera ya Hispania kwenye ligi ya mabingwa barani Ulaya kwenye hatua ya 16 bora. Huku pia nchi ambayo pia imeingiza vilabu vingi ni nchi ya Uingereza ambapo pia kuna Chelsea pamoja na Liverpool na Manchester City. Lakini pia Italia nao wamepeleka timu tatu bwana kwenye hatua ya 16 bora, Atalanta, Juventus pamoja na Lazio. Huku Ujerumani nao pia wamepeleka timu tatu ambapo ni Bayern, Borussia Mönchengladbach, Borussia Dortmund pamoja na RasenBallsport. Ni timu nne hizi mwanamichezo. Lakini pia PSG nao wameweza kupeperusha bendera ya Ufaransa ambapo hawa ni Wafaransa pekee ambao wamefuzu hatua ya 16 bora. Olympique de Marseille ametolewa nje, lakini pia na vilabu vinginevyo vimetolewa nje ikiwemo Stade Rennais naye pia ametolewa nje baada ya kupata kichapo na Sevilla katika siku ya Jumanne. Lakini draw itapangwa siku ya Jumatatu mwanamichezo, kwa hiyo kaa tayari ili kuhakikisha ya kwamba unamfahamu yule ambaye unataka apangiwe na nani. Utajua siku hiyo mbivu na mbichi. Lakini hatua ya 16 bora imekamilika, bado safari ndefu, huenda Messi na Ronaldo wakakutana tena bwana, it's either robo finali, nusu finali au hata finali. Kwa hiyo bado safari ni kubwa sana. Ungetarajia kumuona nani akipangiwa na nani? Dondosha komenti yako hapo. Mimi naitwa Idmula, we out you.